Azam walitakiwa msimu huu sasa au raundi hii waseme sisi bwana sio nje wa chooni, lazima sisi tukugaragaze. Ndio ingekuwa kauli yake imeondoka.
Ila umeumia lakini Kupata sare Simba Sports.
Nani? Akuumia kwa sababu mimi mpango wangu kila mechi ni kuzoa pointi 3. Kwa kuwa nimekosa pointi 3 lile limeniumiza. Si umenielewa? Manake mimi katika timu siku zote napokwenda kwenye mechi, si lile neno la kwamba eti mechi ina matokeo matatu, mimi sina.
Tokeo lako ni moja mzee.
Ni moja tu, kuchukua pointi 3. Yakitokea hayo mengine sasa inakuwa kama furuku kwangu mimi. Ambayo nimeisema kwa lugha gani hapa?
Kiarabu.
Furuku.
Ambayo kwa Kiswahili
Matokeo
hujapendezwa naye.
Kama bahati imemtokea yule mtu ndo kapata ile furuku. Lakini mimi lengo langu ni pointi ngapi?
Point 3.
Basi.
Jana umemwona Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto.
Mimi bahati sio mbaya, wakati natoka kibaruani niliishia kwenye daladala mpaka ninafika nyumbani bado dakika kama 10 za mpira kumalizika. Wajua usafiri wakati mwingine nao unasumbua. Na hivi vibarua vyetu hivi vya huku ambavyo tunakwenda kutumwa mpaka atake yeye kukuondoa, sio wewe unasema mimi naondoka. Kwa hiyo nilishindwa kuipata yote mechi kujua kwamba nani umemzungumza?
Zanzibar Finest.
Feisal Salum.
Faisal ni mchezaji mzuri.
Baada ya mchezo kumalizika jana alionekana amevaa jezi ya Simba Sports Club ya Shomari Kapombe. Ningetamani kuwa naye msimu ujao.
Bado mchezaji wa Azam. Sasa kama itakuwa viongozi wameridhika, watu wetu wa usajili, akija tunampokea.
Kwa jicho lako wewe?
Kwa jicho langu ni mchezaji wa Kitanzania. Mahala popote kwenye timu hizi anatakiwa kucheza.
Kiwango chake?
Kiwango chake cha wachezaji wa mpira.
Kwa Simba pale anafaa kucheza vizuri tu.
Anaweza kupata nafasi. Anaweza Kupata nafasi anapokuja.
kupata nafasi. Upande wa pili wako moto sana. Sasa hivi wakiwa wenyewe hata kama mkishinda wanakuwa pale kwa alama moja. Gusa achia kama imeamka hivi. Pressure inaongezeka kiasi gani?
Mwanzo alikuwa anatuongoza kwa pointi ngapi?
5.
5. Zimeshuka zote, sasa imebaki moja. Kwa hiyo hapo nani mwenye pressure, mimi au wao?
Ila na nyie mlipanda.
Mimi nakuuliza mwenye pressure hapo nani, mimi au wao?
Wote nyie.
Wao walikuwa wanaongoza pointi 5. Sasa hivi wanaongoza pointi 1 kama mpaka tukimaliza michezo kuwa sawa. Mwenye pressure hapo nani?
Wote mzee MTITU.
Mbona unanikosea? Mimi nakujibu wewe, kwa nini unataka kunijibu? Wote hapa wewe sema naambia mimi nina pressure. Sasa mimi nimekupa mifano. Walikuwa wanaongoza pointi 5, umekubali mwenyewe. Baada ya mechi hizi mpaka dakika ya sasa watakuwa wananiongoza kwa pointi 1. Hapo mwenye pressure nani wakati 4 zimekwenda wapi?
Na nyinyi mliongoza pia.
Sasa mwenye pressure nani wa kumshusha mwenzie? Kwa sababu mimi sikuwa na timu ya kusema kumpa pressure yeye. Na hili walikuwa wamelizungumza mapema kabisa. Mapema kabisa.
Timu yako ilikuwa dhaifu.
Dosa, Nasoro, Chembela na wengine. Afadhali mzee Chembela. Mzee Chembela mechi ya kwanza ya pili akasema hii timu inakokuja hii itatusumbua. Lakini wengine waliitoa kabisa kwenye ubingwa wa nchi ama kuleta pressure. Waliitoa kabisa. Wakajiweka wa kwanza Yanga, wa pili Azam, wa tatu Singida, wa nne sijui nani yule, hivyo wamejipanga hivyo. Mimi sipo kabisa kwenye nafasi ya tano bora.
Haupo kabisa kwenye tano bora alikutoa.
Walinitoa mno. Lakini sasa hivi ndio nawafanya nini? Nawapa pressure, sio wananipa pressure. Nawapa nini?
Nawapa pressure.
Yes.
Labda kauli ya mwalimu Fadlu Davids anasema anajenga timu. Ni kauli ambayo wana Simba bado mnaiamini au Simba ishajipata?
Kwa mimi tena naiamini mno. Mahala pa kuingiza wachezaji 15 kwenye usajili, halafu unakuwa na mwalimu mpya, nyenzo zote mpya, ni mahali pa kujitafuta sana. Na ndio maana hata jamaa zetu wakasema kwamba hii timu tena basi wachezaji wengi bado vijana, sio wachezaji wazoefu. Na ndio maana unakuja ukuta wakati mwingine wanajifunga magoli kwa sababu ile experience haipo. Si umenielewa? Wanaendelea kupata exposure ya kuendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo mwalimu anavyosema, kwa sababu yeye ndo mtaalamu, mimi siwezi kumpinga. Bado yuko kwenye kutafuta timu vizuri tu.
Okay, shukrani.
Ila inapotokea sasa inakuwa bonus. Na wana Simba hata tukikosa ubingwa wala hakuna anayenuna.
Amna
Mzee
Ninavyokuambia hakuna anayenuna
Maliza na chochote mzee Mtitu.
chochote. Wanachama mashabiki wa Simba watulie. Mimi naona bado mambo mazuri yanakuja, wala wasiwe na hofu. Hofu waiondoe kabisa. Tuendelee kuwapa pressure hawa waliokuwa wanaambiwa kwamba ni timu bora kuliko timu zote. Bado tuendelee kuwapa pressure.
Kwa tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini.
Sisi hatuna mtoli. Sisi tunapiga boli tu. Si umeelewa? Kwa hiyo katika hilo makocha waendelee kuongeza ujuzi na wachezaji wapokee ujuzi wa mwalimu na benchi lao la ufundi. Tuendelee kuwapa pressure hawa waliokuwa wanaambiwa ni timu bora kuliko timu zote.
Surprise inakuja tarehe 8 Ikangalombo.
Tatizo lenu nyinyi ndio hilo. Ikangalombo mpaka leo yuko wapi? Ikangalombo wewe ushamuona?
Anakusubirini nyewe surprise.
Subutu, usicheze mechi zote, usubiri mpaka mechi kubwa.
Shukrani sana.
Haya, asante. Azam walitakiwa msimu huu sasa au raundi hii waseme sisi bwana sio nzi wa chooni, lazima sisi tukugaragaze. Ndio ingekuwa kauli yake imeondoka. Ila nani?
Ila umeumia lakini kupata sare Simba Sports.
Akuumia kwa sababu mimi mpango wangu kila mechi ni kuzoa pointi 3. Kwa kuwa nimekosa pointi 3 ndio limeniumiza. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Manake mimi katika timu siku zote napokwenda kwenye mechi, si lile neno la kwamba eti mechi ina matokeo matatu, mimi sina.
Tokeo lako ni moja mzee Mtitu.
Ni moja tu, kuchukua pointi 3. Yakitokea hayo mengine sasa inakuwa kama furku kwangu mimi, ambayo nimeisema kwa lugha gani hapa?
Kiarabu hicho.
Full
Ambayo kwa Kiswahili
Matokeo
Hujapendezwa naye.
kama bahati imemtokea yule mtu ndo kapata ile furuku.
bahati.
Lakini mimi lengo langu ni pointi ngapi?
Point 3.
Basi
Jana umemwona Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto.
mimi bahati sio mbaya, wakati natoka kibaruani niliishia kwenye daladala mpaka ninafika nyumbani bado dakika kama 10 za mpira kumalizika. Wajua usafiri wakati mwingine nao unasumbua.
Yeah.
Na hivi vibarua vyetu hivi vya huku ambavyo tunakwenda kutumwa, mpaka atake yeye kukuondoa, sio wewe unasema mimi naondoka. Kwa hiyo nilishindwa kuipata yote mechi kujua kwamba nani umemzungumza?
Zanzibar Finest.
Feisal Salum.
Faisal. Faisal ni mchezaji mzuri.
Baada ya mchezo kumalizika jana, alionekana amevaa jezi ya Simba Sports Club ya Shomari Kapombe. Ningetamani kuwa naye msimu ujao.
Bado mchezaji wa Azam. Sasa kama itakuwa viongozi wameridhika, watu wetu wa usajili, akija tunampokea.
Kwa jicho lako wewe.
Kwa jicho langu ni mchezaji wa Kitanzania. Mahala popote kwenye timu hizi anatakiwa kucheza.
Kiwango chake.
Kiwango chake cha wachezaji wa mpira.
Kwa Simba pale anafaa kucheza vizuri tu.
Anaweza kupata nafasi. Anaweza kupata nafasi anapokuja.
Kupata nafasi. Upande wa pili wako moto sana. Sasa hivi wakiwa wenyewe hata kama mkishinda wanakuwa pale kwa alama moja. Gusa achia kama imeamka hivi. Pressure inaongezeka kiasi gani?
Mwanzo alikuwa anatuongoza kwa pointi ngapi?
5.
5. Zimeshuka zote, sasa imebaki moja. Kwa hiyo hapo nani mwenye pressure, mimi au wao?
Ila na nyie mlipanda.
Mimi nakuuliza mwenye pressure hapo nani, mimi au wao?
Wote nyie.
Wao walikuwa wanaongoza pointi 5. Sasa hivi wanaongoza pointi 1 kama mpaka tukimaliza michezo kuwa sawa. Mwenye pressure hapo nani?
Wote mzee Mtitu.
Mbona unanikosea? Mimi nakujibu wewe, kwa nini unataka kunijibu? Wote hapa wewe unaniambia mimi nina pressure. Sasa mimi nimekupa mifano. Walikuwa wanaongoza pointi 5, umekubali mwenyewe. Baada ya mechi hizi mpaka dakika ya sasa watakuwa wananiongoza kwa pointi 1.
Moja.
Hapo mwenye pressure nani wakati 4 zimekwenda wapi?
Na nyie mliongoza pia.
Sasa mwenye pressure nani wa kumshusha mwenzie? Kwa sababu mimi sikuwa na timu ya kusema kumpa pressure yeye. Na hili walikuwa wamelizungumza mapema kabisa.
Timu yako ilikuwa dhaifu.
Mapema kabisa. Dosa, Nasoro, Chembela na wengine. Afadhali mzee Chembela. Mzee Chembela mechi ya kwanza ya pili akasema hii timu inakokuja hii itatusumbua. Lakini wengine waliitoa kabisa kwenye ubingwa wa nchi ama kuleta pressure. Waliitoa kabisa. Wakajiweka wa kwanza Yanga, wa pili Azam, wa tatu Singida, wa nne sijui nani yule, hivyo wamejipanga hivyo. Mimi sipo kabisa kwenye nafasi ya tano bora.
Haupo kabisa kwa tano bora alikutoa.
Walinitoa mno. Lakini sasa hivi ndio nawafanya nini? Nawapa pressure, sio wananipa pressure. Nawapa nini?
Unawapa pressure.
Yes.
Labda kauli ya mwalimu Fadlu Davids anasema anajenga timu ni kauli ambayo wana Simba Bado mnaiamini au Simba ishajipata?
Kwa mimi tena naiamini mno. Mahala pa kuingiza wachezaji 15 kwenye usajili, halafu unakuwa na mwalimu mpya, nyenzo zote mpya, ni mahali pa kujitafuta sana. Na ndio maana hata jamaa zetu wakasema kwamba hii timu tena basi wachezaji wengi bado vijana, sio wachezaji wazoefu. Na ndio maana unakuja ukuta wakati mwingine wanajifunga magoli kwa sababu ile experience haipo. Si umenielewa? Wanaendelea kupata exposure ya kuendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo mwalimu anavyosema, kwa sababu yeye ndo mtaalamu, mimi siwezi kumpinga. Bado yuko kwenye kutafuta timu vizuri tu.
Okay, shukrani.
Ila inapotokea sasa inakuwa bonus. Na wana Simba hata tukikosa ubingwa wala hakuna anayenuna.
Amla.
MZEE MTITU.
Ninavyokuambia hakuna anayenuna.
Maliza na chochote MZEE MTITU.
Chochote wanachama mashabiki wa Simba watulie. Mimi naona bado mambo mazuri yanakuja, wala wasiwe na hofu. Hofu waiondoe kabisa. Tuendelee kuwapa pressure hawa waliokuwa wanaambiwa kwamba ni timu bora kuliko timu zote. Bado tuendelee kuwapa pressure.
Kwa tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini.
Sisi hatuna mtoli. Sisi tunapiga boli tu. Si umeelewa? Kwa hiyo katika hilo makocha waendelee kuongeza ujuzi na wachezaji wapokee ujuzi wa mwalimu na benchi lao la ufundi. Tuendelee kuwapa pressure hawa waliokuwa wanaambiwa ni timu bora kuliko timu zote.
Surprise inakuja tarehe 8 Ikangalombo.
Tatizo lenu nyinyi ndio hilo. Ikangalombo mpaka leo yuko wapi? Ikangalombo wewe ushamuona?
Anakusubirini nyewe surprise.
Subutu, usicheze mechi zote, usubiri mpaka mechi kubwa.
Shukrani sana.
Haya, asante.